Aya. Nakuona sana. Nakuona sana. Umependa sana vitu za free.
Eh?
Umependa sana vitu za free.
Ah, hii sio bure. Eh.
I needed to get a haircut, but sasa mambo ni mingi. It's fine. Ukoaje?
Ah, mi niko salama salimini.
Ehe. Nimeona umekuja na mandazi imejaa.
Paso.
Ulibuy mandazi ngapi mpaka ukahire Uber ya kubeba mandazi?
Ah, ah, sio kuhire Uber ya kubeba mandasi, hiyo inaitwa kumbafu.
Eh. Eh.
Sa kila mtu na kumbafu. Sasa we kumbafu sako ni paketi, nishapanga paketi mo
Napeleka packet moja ya kumbavu.
Ina, utajua masaa ikifika utajua utapeleka wapi. Sasa hiyo ni 1,000.
Ati nini? Ako nje ya short. Amoni is too much on my space. Haya basi haya hapo. Hapo iko aje? Is that okay with you guys? Tuna twin. Songea huko ndani kidogo.
Itabidi waunde meza ya watu wawili.
Nakuona sana.
Hapana, sa kamera ndio imesema, sio mimi.
Nakuona sana. The camera enters power saving mode. Double tap to wake up. Ndio hiyo.
Ilikuwa tuende swimming pool na wewe na hii simu. Kuliendaje?
Nilishaenda na watoto wangu.
Sawa.
Yeah.
So huko kwetu kuna river nini? River Lake Victoria. Sasa pia mi ndaenda nayo nipige huko kwa maji si picha, alafu niregeshe.
Mko na River Lake Victoria.
River Lake Victoria iko huko kwetu. Ndaenda nayo alafu nilete.
Okay.
Pia mi nipige simu picha. Sasa mandasi iko
Ehe.
kwa wingi, sema paketi 20.
Umekuja na mandazi ngapi?
Si ni mandazi paketi 20, acha nikuonyesha hapa.
Aje. No, niliziona aje. Paketi 20 aje.
Sasa ulituma pesa, si ulituma pesa ilete mandasi. Mimi nikanunua mandasi nikaleta. Sasa hiyo mandasi ni asubuhi na jioni. Sijui unanielewa ama unielewe.
Okay, packet moja kuna mandazi ngapi?
Paketi moja iko na mandasi 6.
So 6 times 20. Hey, dapa man. We. Haya.
Si ndio hiyo? Si walituma 1,000.
You actually bought 120 mandazis.
Si ni ya watu wa kule. Ulinipea kasi, nimefanya kazi yangu, nimedeliver.
Ni watu wangapi wamekuja leo ofisi?
We, mimi.
Wewe, mimi, Miles, Munez, Omosh,
Tarina,
Shelton, Katrina, Maggie, Korir, Kevo, Caleb, Onesmus, Nick, Davido, Mama Chantel.
Korir, Caleb,
Hiyo ni 15.
Kimeu.
Si ndio? John Kimeu,
Famba.
Vampire, alafu Pa atakama.
Caleb amehesabiwa.
Caleb Shamsound. So that's 18 people. Haya. So 18 people times 2 mandazis, that is 36 mandazis.
30. Na unajua sasa iharibikangi. Kumbafu iharibikangi. As we are talking, karibu paketi 6 aziko. Lakini mi nishajua mwenye amekula ya.
We needed only 36 mandazis. Hata kama ingekuwa mbaya ungebuy mandazi 40.
Hapana, nimefuata sheria yako. 1,000.
Si ati umalize yote saa hiyo, si unapiga tu hesabu.
Heri ikue hapa. Pesa naweza misuse.
Magi, Magi, hebu tulete hizo mandazi, hebu leta, ama umezificha.
Wacha nilete.
Wacha alete.
Wewe.
Hey. Yani Dapperman has bought 120 mandazis. Davido, si uko nayo video kwa nini? Ila alituma kwa group.
Yenye Caleb amekaa na hizo mandazi kwa backseat. Hebu weka hiyo video kwa screen. Hebu weka watu waone tu what we are dealing with, because nimemtumia 1000 ya kubuy mandazi, nikasema haya utabuy mandazi. Yeye amebuy mandazi ya 1000 yote. Hey. Huh? It's true, you can take the monkey from the bush. We mwenyewe ukibuy hizi mandazi huku una feel something is kidogo off. Huku una feel like kidogo hapa nime overdo.
Unajua hakunanga kuoverdo kwa chakula bosi, hiyo ndio kitu mimi naweza tu kuambia. Kwa sababu chakula ni nutrients. Niliongea kwanza na nutriologist akaniambia hii haina udhuru wa tumbo. Naona. Sasa nikaongea na mtu wa nini baking. Akaniambia atasupply tu kwangu peke yake. Sasa leo hajapelekwa maduka. Ni kwangu tu peke yake. Amerauka kwangu,
Ukaletewa zikiwa moto.
zilikuwa moto. Akanipea paketi mbili, hiyo sasa ni bonus. Hiyo nimekula kabla nitoke bonus. Unajua sasa ukioda mandazi mingi hivi wanakupeanga free packet, free. Sasa hizi mbili zimekuwa zangu, nikakula kwangu. Lakini bado kwa hizi niko na share ya paketi moja.
Uko na packet moja share aje?
Dosi yangu ya kawaida iko kwa hizi. Unanielewa?
What we needed is 1, 2, 3, 4, 5, 6. This is everything we needed to the Dapper Man. This is everything. Korira kona yake mbili, mimi niko na yangu mbili, wewe uko na yako mbili. Aya, imeisha. Kevo zake mbili, Nick zake mbili, Ones zake mbili, imeisha. Davido zake mbili, Magi zake mbili, Katrina zake mbili, imeisha. Mune zake mbili, Omoshi zake mbili, Jackie Ogaga zake mbili, imeisha. Vampire zake mbili, Shelton zake mbili, DVD Power zake mbili, hiyo imeisha. Aya, Mama Chantel zake mbili, Miles zake mbili, John Kimeu zake mbili, story imeisha.
Hiyo ni asubuhi.
No, asubuhi ni moja, moja ni jioni. Unakulaje nini mbili asubuhi alafu mbili jioni? Kwani mnakuja hapa kukula? Are we here to eat or work? And then there is still lunch.
Unajua umesahau Pamela
Haya, tuseme tumeongeza saa ya Pamela mbili.
na Jackie.
Jackie nishamhesabu hapa.
Sasa makosa imefanyika bosi. Mtu ameanguka na suti. Tunamwambia po, amuka tu. Bosi, uko tu sure ukule kitu moja tu na hiyo chai yenye imeshika majani vizuri, utaongeza hii. Uko tu sure.
Yeah, amkunywa chai kwenyu? Si unakunywa chai kwako, then unafika hapa saa 4 unaongeza chai ingine na mandazi moja.
Hapa ni hata hapa ni nyumbani.
Then kuna lunch. Then jioni kitu saa 1 saa 2 usiku kuna chai ingine na mandazi ingine moja.
Sasa wacha nikurekebishe. Siku moja ukituma mtu unampatia rotuba ya kufuata. Mimi venye ulisema 1000 ni ya mandazi kumbafu ya mande, nikajua basi. Mimi nilileta tu kazi nini kumbafu na zimefika.
Sawa.
Zimefika zijafika.
Chukua kumbafu zako. Mpaka saa hii nanuka tu mandazi. Hey.
Unajua kwa hii studio tukipunguza tu maringo tu.
Oh wow. That's a line you want to start using on me.
Tukipunguza tu maringo, oh, wengine wakuli kabichu, oh, mara omena kwa studio.
Nani akuli cabbage?
Niki amesema akuli kabichu.
By the way, guys, if you want to have hizo ma nini za sikuli nini sifanyi nini, make sure na urudi na mgeni. Make sure umetafuta pesa. Usiai kuwa na hizo maringo na huna pesa. Ati oh, siwezi kula omena, oh, siwezi kula sijui mayai, oh, siwezi kula nini na hauna pesa. Utaimba. Haya, uendelea tu hapo kuwa na maringo mingi na hakuna kitu yenye umeshajipanga nayo.
We need to buy wipes. I have some wipes in the car. Korir, hauna wipes? Korir, hauna wipes? Si unipange na wipes. Eh? Nani?
Unataka wipes?
Mm. Uko na wipes?
Unafanya tu hivi.
Tea after 4 years.
Oh. Hata unafanyaje?
Natural.
Hiyo natural wipes. Oh.
Karibu, karibu.
Oh, kunanukia huko fiti.
Karibu. Ni manukato ya mdosi.
Hapa bwana.
Karibu, karibu, karibu.
Asante bwana.
Eh. Eh.
No mzae sijamgotea.
Mimi.
Ni mzae. Bwana.
Mzae ni nani? Ati mzae.
Mzae unajua ni jina ya heshima fulani, yani Don Corleone.
Ah. Ah ah. Mimi msite mzae.
Sasa basi sasa tutakuita aje sasa?
Kijana, kijana.
Ayezi.
Mm.
Kijana, unajua kijana wangu ako hapo.
Youth man. Youth man.
Hii ni ya nini? Yani ya maji tu.
Isiko empty.
Iko empty.
Tukuwekee nini ndani?
Si mai.
Ndio hizi nini ziko hapa.
Chagua hapa.
Tuko na juice, tuko na soda, tuko na champagne, tuko na cognac, tuko na, yeah, all of them.
Pepsi.
What do you want? Tuko na maji pia.
Sasa si kanini kakuwa wacha nini baadaye. Unajua nini?
Eh,
Unajua nimeangalia hapo
eh.
nikakumbuka.
Mm.
Si nini, unajua ulipiga simu ni nini sijamanga bwana.
Oh.
Nini haraka haraka nikabeba hata mas. Niko nayo tu ile tu yani tu ndio nini stili kwa nini iko vitu iko.
Mimi simuelewi anasema nini.
Ni Mluya amebeba yake.
Oh, mbeba chakula.
Mambo inaweza kuwa hata unajua in life kuna the unforeseen and unforetold.
Eh. Mm. Mm.
Lazima sasa nakuaga hapo nimeshajua.
Mm.
Sasa nakuaga na vitu nimeweka tu tayari.
Mm.
Nimeweka tu iko tu hapo tu just in case.
Okay.
You never know. Najua life imejaa mambo mingi, you never know.
Okay. Sawa. Iko wapi hiyo chakula yako?
Sasa tena unajua sasa inamulikwa inaweza kuonekana si mzuri.
Mm. Ah, hatuko live. Hatujaanza show.
No, bwana.
Eh.
Iko bitu tu. Ni mimi ni jeshi.
Oh.
Nabeba guruneti pande hii, pande hii tena ninabeba nini?
Hebu tuone.
Hapa sasa ni magazine, hapa niko na nini? Niko na guruneti.
Uh-huh.
Hapa niko na guruneti.
Hebu tuwa guruneti.
Ni food tu, yeah, ni food. Ni food. Cocktail ikiwekwa tu hapa.
Sutoe.
Nikuletee sahani.
Hapana, haiwezi kuti nini. Naona basi wacheni ni mange basi kwanza.
Ya, manga tu.
Alafu tupige show.
Eh, alafu tupige show.
Ndio hii sasa unajua ni kuna nyanya hapa nini.
Ah.
Unajua ulinitoa haraka. Naye unajua sasa tulikuwa tunachelewa. Sasa ni nikabeba ile nini nyama ya gumboot ndio hii. Hizi ni nini mguu ya kuku, unaona? Ndio gani? Nishika hapo kwa re.
Behave. Songa nyuma. Rudi nyuma.
Sikuli.
Rudi nyuma.
Nani kwa njaa? Karibu naweza onja kaorenge lakini wacha. Lakini sasa ndio my heart meal.
Sikulangi.
Chukua hii nini ya kuku birenje collagen.
Haya, kula kula basi mguu ya kuku.
Hapana.
Kula tu.
Manga.
Kwa unapenda kazi yako kula.
Sikulangi hiyo.
Yaani unakula nyanya.
Nipewe drink tu yako nini? Kitu tu.
Unataka gani?
Chagua hapo nikuletee.
Ona nani? Ona hii.
Ona nani?
Hii.
Mm.
Hii.
Ni hiyo sasa. Hiyo nani? Ndio.
Ona nani? Mweke tu hapa tu, haina shida.
Sasa hiyo ona tu.
Ona nani?
Ona nani hiyo?
Mm. Kupunguza tu maringo.
Utamwaya mate kumwaya utanona kama ngoima.
Mm.
Serious nilikuwa njaa, si ati ni uongo.
Mm.
Unajua leo huyu jamaa alikuwa ananishikilia gym na amechelewa, lakini mama alikuwa mgonjwa mama yake.
Mm. Oh.
Call vizuri.
No, it's fine. Enjoy it, Dapper Man. Sukule tu hiyo mguu na unajua unaitamani kula. Ona venye Dapper Man amemeza mate hapa.
Sikulangi.
Naomba nikupatie hii.
Ukulangi aje? Kula tu. Umetamani Dapper Man. Hey, karibu.
Hii ni yako.
Huyo ni yako. Alibeba mguu mbili.
Hapana.
Na hii nimeweka pilipili 7.
Hapo sawa.
Yaani huyu msee ametafuna ile mguu ya kuku ile ingine ikaenda yote.
Unajua hii kware. Hizi mbili ni 5 bob. Na hii sasa kichinjio maina alinipatia hii jana na 10 bob.
Oh.
So hizi ni budget ya 15 bob. Naona kiwacha maringo.
Ukiwacha maringo. Na nyanya imebondeka bondeka.
Hii ni ile bondeka nilinunua 4 10, 3 ziko kwa nyumba hata zimepika pi. Hii ndio ilikuwa imebaki.
Oh. Okay.
Chumvi kwa umbali.
Oh, thank you so much. Oh yeah. Bado nitari youth.
Kula hii mguu ya kuku hii. Dapa wanasikia tu kudate. Dapa, wacha kumeza mate.
Simezi.
Mwaya mate kumwaya na nini?
Ukiwacha tu maringo ungekuwa sasa unakula kuku.
Utanona kama ngoima. Najua kwanza nataka ni nini? Najua nimekuja na kijana. Siwezi kula yote, nataka nimbakizie.
Oh.
Mimi si mchoyo, mimi ni mzae.
Oh.
Sitaki kummalizia food.
Okay.
Najua sasa hata yeye kanasikia njaa. Katakuwa mkana mangaga kanacheza ruji. Austin mwenyewe ndio huyo. Niweke hapa ama nani?
Hapo.
Weka
Hii nayo nini? Nani usitoe hii nani?
ndio serviette ingine.
Hii nataka kumanga mzae.
Nataka kumanga mtu akuachia mtoto.
Vile mimi nakuona vile umelola hii mgoho.
Niko sawa tu.
Unaimwaia mate na nini? Hii ni ya kijana hapo down. Wacha nionywe hii kidogo.
Naweza mpelekea.
We, hii nitapa nini? Tena we usijaribu mzai. Sasa hata nasikia niko mrembo ile hakuna.
So tunaweza anza show. Unatafuta nini?
Oh.
Siweke tu hapa. Niweka tu hapo kando. Unataka nini?
Unajua hizi na nakulaga yote. Kuna red marrow bone. Huwa zinanisaidia sana kuchunk muscles.
Mzee anakula mfupa ya nini Dapper Man?
Wanakulanga. Kuku ni nyepesi.
For real.
Hii
Wewe msitoe hii kwa mtandao.
Hii haitaenda live.
Mimi nilikuwa na manga, by the way nilikuwa njaa. Nimetoka haraka. Wa. Nilikuwa unenge ile mbaya.
hata tujaanza. Tumengoja.
So tuanze kipindi.
Na tunataka kuanza, ngoja si nikunywe hii alafu nijie kidogo.
Oh. Ulifikirianga unakula Dapper Man? You thought you eat.
Sikulangi.
Wewe umerealize ni mchezo umekuwa unafanya hapa. Kitu ilikudanganyanga unakula.
Niko na maringo mimi.
Kuna maringo mingi sana.
Sio imekuwa mtoto wako.
Nilikuwa nataka jaribu kuacha kidogo. Ngoja tu kidogo nitamwachia. Ngoja mzae kidogo tu.
By the way, mtu ameenda kusema anaachia mtoto hii nini?
Nitamwachia tu. Ngoja kidogo tu.
Okay.
Natafuta power.
Oh, okay. No, that's a very important thing to look for.
Ndio bwana ni mange bwana, naweka power bwana. Najua nimekuja njaa all along eh.
Hiyo part tulisikia.
Ile yenyewe tungechelewa. Tumekaa sana jamu ya Rongai. Haya tu.
Ni kama nimesahau chakula ingine nini? Ugali huko chini. Lakini tunaweza endelea, wacha tu. Kijana ndiye ako nayo. Wacha tu tusiwaste time, tuendelee tuna show, wacha nayo.
Ulibeba ugali.
Si hata yeye hiyo ndio atamanga hata sasa wacha nikule hii atabaki nayo hata sijamnyima food. Sembe ilikuwa ya jana kwa mfuko yake.
Sina kungoja tu umalize tuanze kipindi.
Sasa tuanze. Thank you a million bag.
Si lazima umalize kinywaji sahihi, utakuwa unakunywa tu tukiendelea na show.
Hiyo nani unajua ni ya ku compress, ni compressor. Pole pole tu as we go on, unajua. Unajua kwa gym wakati unapiga one set kuna kamaji unanyonya nyonya kidogo tu ya njaa. Ndio hata kuna kademu na karora huko kasijue ni yeye unamuona unajidanganyaga nako kamaji. Alafu unaangalia ma squats zake. Alafu unapiga tu hivi hata unadanganyana tu. Ndio kasikusikanishe uko kwake sana.
Okay. So you okay now?
Basi niko poa sasa mzae.
Wacha kuangalia huko nyuma. Nini unaangalia huko nyuma?
Najua ni kustretch, nilikuwa na stretch.
Oh.
Kidogo. Nimesikia shingo ni kama side moja nimelala vibaya. Siwe nimekuitia chakula ukakataa mguu ya kuku.
Alikataa. Mwambie ache maringo nani?
Niko sawa.
Wacha maringo nani?
Siringi.
Wacha maringo nani?
Haunishindi hiyo leo.
Utanona kama ngoima, utanona kama ngoima nani?
Hiyo chakula nimeona tu tuwezi.
Wacha.
Hiyo ilikuwa yako.
I'm thinking of putting you guys on a eating competition, wewe na Ugali Man.
Unafikiria ungekuwa umeshaweka. Bado unafikiria.
Ona, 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 ona nani? Mimi naye sikulagi sana.
Sasa wacha watu weke.
Ona bad day. Naweza kutandika kilo 2 ya unga ya ugali on a bad day.
Hiyo pekee.
Hey. Warm up tu kidogo tunaona hii saa hii tu watu nika warm up tu. Watu tunasikia tu vibaya tu sasa. Ngoja tumalize tu show saa hii. Tuingie tu hapo kando sasa tutengeneze ugali tutembeze na wewe na nini. Ona ngoja tu.
Sawa, ndapanga eating competition between Dapperman na wewe.
Sawa bwana.
Nani mwingine anajifanyanga anakula sana pale online? Kabuda. Yes. Yes. Wewe nyinyi wawili plus Kabuda. Ndapanga eating competition.
Sawa.
Na unga isikuwe ya chenga.
Na hakuna kukimbia. Na kwanza tunaanza na uji jagi mbili moja moja mzito.
Miwa waanze na miwa.
Hata miwe iko, hata iko sawa.
Okay. Si competition ni yangu. Kwani nyinyi mna decide na naweka nini? Aya, kuna canned soda iko hapo.
Kandi
Soda ya mkebe kama hii.
Pepsi ndio iko.
Aya,
Hii ndio iko.
Nisaidie na Pepsi basi. Ama hata kama hii iko nisaidie nayo. Hiyo ni. Thank you very much. Iko sawa.
Kitu baridi mzuri bwana.
Kitu baridi soft. Haya.
Umetoka kwa jasho bwana, ni joto joto.
Sasa ugali wasitupe chenga. Wasiage tu.
Hiyo ndio poa. Namba 8 ile imewekwa bisukuru.
Katana.
Nakamata tumbo bwana kama simiti hivi.
Alafu wachanganye kamtama kidogo.
Hapo sasa.
Chenga.
Kitu ambaye tukicheza nayo bwana. Unajua ni power tunatafuta kuperform. Utaandika tu kazi, hakuna kitu kingine.
We jisifu tu.
Kuchapa kazi.
Jisifu tu tutakutana.
Dapperman, mbona umechukulia kitu personal? Yaani hiyo kuku umekula kama Dapperman hajaonja imemkasirisha sana.
Na si ni mimi nimemwambia hata ume tu mguu.
Hata mimi nikamwambia akasema kuli. Sasa alikuwa ameshasonga hapo kando yako vibaya.
Nyama ya gumboot hiyo, unaona nyama hiyo, nyama ya gumboot nilichukua 10 bob Rongai.
Nikamwambia hata angoje alikwe.
10 bob, alafu sasa hizi ni za 5 bob hapo tu kware. Tu hizi mguu za kuku. Naona tu Rongai tu ni Singapore. Mimi Rongai siwezi kutoka.
Huko sitoki bwana.
Unaniambia ama unaniringishia?
Hapana, si mimi nasaidia wewe kama ndugu.
Aya, Dapper Man, breathe. The competition is on. I'll work on it. Just remind me. Ukiteremka chini ambia Miles aeke kwa plana yetu. I'll have to do it.
Acha niende tu saa hii.
Davido, anza kipindi.
Obinna, you need to be him.
I am.
Shauri yake, lakini sikutusi mtu.
Cheki, cheki, guys, guys.
The water, the water.
This is Obinna Show Live, coming to you live from Obinna TV Studios.
What's up, everybody? Welcome back. Welcome, welcome, welcome. Karibu sana, karibu nyumbani. This is Obinna Show Live, coming live to you, of course, from Obinna TV Studios. Yes, right here in Nairobi, Kenya. This show, when it gets to Monday, we bring you the good vibes. We sit down with the who, we get to discuss with them the what and the why. All right, if you're just tuning in, karibu sana, you're right on time. But kama umechelewa kidogo, pia usijali. Later when you go on YouTube, Obinna TV Extra or Obinna TV, you can get to catch up with the previous episodes. Alrighty, we have an amazing lineup for you guys today. But now to start us off, tunaanza na mambo ya kukula. This gentleman, I'm his fan because he has very funny cooking videos. But I'm sure ule mse wa Dan akionanga video zake anachoka sana. Help me welcome for the first time on Obinna Show Live, Ugali Man. Makofi tafadhali. Oh, that's how you're clapping.
Exactly.
Do you know where umefura haujaunga? Do you know that? Does it occur to you? Ama hujaifikiria hivyo? Umesikia watu wakisema hivyo?
Nimesikia
Si
unga ya kupika ugali. Naye sasa naye ndio imeniletea sasa moral sasa.
kuyech. Kuyech.
Oh, ah, oh.
Because si uko na gym and you work out every day.
Yes. Of course.
Six pack iko wapi?
Meicompress yote nikaileta sasa iko kwa mkurupuko. Wacha sasa kuitawanya tawanya. Kitu imekuja kwa mkurupuko, si unaona?
Okay.
Iko sawa.
Ehe. Nini ziko wapi? Oh, okay. Aya, bicep tuzione. Katry.
Unaona tu horseshoes. Horseshoes, unaona vile imetoboka. Inaitwa horseshoes tricep. Unaona mkurupuko wa tricep.
What weight do you bench? Flat bench.
200 kgs.
You do 200?
Of course. 3 reps. Back. Then I relax.
Okay. Bench, leg press?
Legs press. Saizi niko na injury, I cannot lie. But I do, last time I bench pressed, when that was 2016 when we were doing Mr.
Oh.
Kenya at Utalii College, eh? When I was preparing for that competition, I did 250, 250, 10, not leg press, squats.
Leg press. Oh.
Leg press, 600, 600, 600, I do 5 reps.
Ah. Ah.
600. Najaza huku, najaza huku, najaza mpaka juu. Naweka watu wanapanda bwana, wakiwa nakula tena sembe juu.
Okay.
Na waleta, leta, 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 na waleta.
So you are competing for Mr. Kenya?
That time I was competing for Mr. Kenya.
What position did you get?
Oh, position. I was among the best, the qualifiers. Even if kama nilienda mwisho mwisho, lakini niliingia kwa qualifiers, wale walichukuliwa kunini. Ndio nikatandikiwa ndio, lakini niliqualify, nikanyoroshwa huko. Na kina Iron Shafi bwana, na nani bwana, na Iron Shafi na huyu nani anaitwa nani bwana.
Yeah, kina Shafi wanaifinya.
Hao ni wazee wa kitambo. Hiyo group kama unaikumbuka, Iron Shafi, this guy walitandika mimi bwana hapo tu.
When did you start working out though?
When I was 8 years old.
8?
Yes, my dad, King Kong, was a weightlifter.
Which King Kong?
King Kong dad, the status of Kenya Fitness Federation in Kenya.
His renowned partner was Mickey Ragos.
Okay.
Yes, Mickey Ragos and Nini Leslie. Leslie was also their partner in boxing. Yeah, so Dad taught me a lot in his days. Eh?
Okay.
Taught me boxing, taught me weight, how to do weights and muscles. When I was 8 years old, Dad will get into the gym naked with the goda underwear. Then I was the only trusted son who was allowed to come and spot him a little bit. Yes, and I learned a lot from my dad. He made me and the inspiration I got from him.
Oh, interesting. Where were you raised in Nairobi?
Oh, Ongata Rongai.
That's like your home.
Yeah, oh, of course, not born there.
Born and raised there.
I was born in Pumwani Hospital.
Okay.
Yeah, but Dad was an Air Force military.
Okay.
By that time, they were chased away and they ran towards the area of Ongata Rongai. Yeah, so I was born in Pumwani, but raised in Ongata Rongai. Yeah.
Okay. Primary Ongata Rongai.
Exact secondary Ongata Rongai.
Secondary Ongata Rongai.
Yeah.
College?
College, uptown here. Just see it uptown.
Where?
In Westlands.
What did you study?
Fitness.
Oh, you actually went to school to study fitness.
Yeah, exactly.
Ah, that's interesting.
Yeah.
Ah, good, good, good stuff. Good stuff. Siblings?
So many.
Yeah, that was,
We are 11. We are 11 of us. 6 boys, 5 girls, but one went away.
it's a football team. Okay.
Yeah.
One passed on.
Oh, yeah.
Okay, so now you're remaining 10.
We are 10. We are 10. Yeah.
Among them, you're the only one who is not normal. Ama, the others like you.
Not normal. I'm super. I'm super.
Super normal. Super normal.
Super. I'm more than equal. Yeah.
Okay.
Super, super.
Any of them content creators, like any of them are comedians like you, ama, or they're just serious people?
Yeah. Only me.
They're the only comedian.
Yeah.
Okay.
Only me. Following my dad's footstep.
Okay.
Dad used to be like me. Yeah.
Unasemanga kwa Kiswahili we ni mtoto wangapi? What born are you?
Allow me to nianze kuhesabu majina yao ndio nisiseme uongo, si ndio?
Okay.
Edward Ouma being first.
Yani you don't even know we ni mtoto wangapi, lazima uhesabu.
Wacha nihesabu tu ndio nisifanye makosa, napenda vitu zikiwa straightforward.
Okay.
Ouma mtoto Kajuma, Rosie, Opio, fifth. Fifth. Tano bwana, Ngovo, Kobole.
Kobole.
Ngovo, Ngovo.
You're a middle child basically.
Ngovo, Ngovo.
Yeah. Okay. What do the other children do?
They do different things in their life. We have hairdressers. Yes, we have business women there. We have butchers who sells meat.
In Twala.
We have construction workers, build houses, mix concrete. We have them there. Saloonists, we have them there. Of course, yeah, so many. They do everything.
Okay.
They do everything.
It's a concussion.
Yeah, it's a mixed up. So we call it super set.
Superset.
Mix of things.
Okay. Okay. Then somehow you became this content creator. How did that start? Because people knew you as Ugali Man. You used to do videos of you ukifinya ugali.
Yeah, you remember it.
Then it trended.
I spunk it in the middle of the air.
Yes.
Love it, you know.
How did that start? Because that's what made you famous. And then all up to now, you even have a gym, you have a family. How did that content creation start?
I think I'm a kind of a person who always feels good when I share something that is in me.
Yeah.
Then I want it also some outsiders also to see it. It really mesmerizes me and make me happy. I mean, in short, I mean, I'm a person who Always want to share something. When another person laughs, I feel good. I feel good.
Or when you make other people happy.
Correct. I feel good. That is me. That is me. Hadi kuna time siku moja nilikuwa nataka ku make a content. Tumekula hivi tu na madam wife, ni tena nika content kitu nikakuja tu nipike kitu tu. Nikaamuka saa 6 usiku. Mama aliteta sana bwana. Mama kateta tena, nataka kuambia mama bwana ni content. Lakini paka alilia sauti fulani. My wife no akajua, oh, maybe juu aliona light si ya kawaida. But naye hiyo content naye iliweza. Obinna iliweza kwa mtandao.
Ni gani hiyo?
Eh?
Ni gani hiyo?
Si nilikuwa napika nini omena na mama yai hapo.
Ile kitu ulifanya midnight. That video.
Sio hii.
Oh.
Ile ingine sasa si nilianza nusu yake. Sasa si from there nilikumbuka sasa hii nikai extend, nikaongeza hata some more ingredients. Simbua tu nikaweka ndio watu walifurahia. Godman hiyo naye. Sasa wakasema naye upande mabati ukae peke yako huko juu nini itakuwa mbaya nini umechoma fuse, utachoma fuse nini unaona sasa. But haijawahi tendeka kitu kama hiyo.
Ugali Man. How did you get into content creation?
I love what I am thinking. And I love what I am thinking to be seen.
Okay.
Yeah.
So your brain is always thinking of something and you want it to be seen.
Yes. Yes.
So how did you record the first one and which one went viral?
I've been yeah, the ugali thing, when I threw ugali in the midst of the air and I spanked it.
Who recorded it?
I've been doing that for several times.
You grabbed it.
I did it several times, but it has never went viral. But it came a time when I tried it, and it, of course, it shook the whole nation.
It went viral.
And everybody was calling me, hey, we saw you doing this. Others were saying, with this age, you're so stupid. You should not play with the food like that. This is so stupidity with your age. Be ashamed, and we are ashamed.
Oh, shoot.
But I did it. I did it. But whatever they talked, even negatively, I did not care. I just loved it because that is what I wanted, that talk. It gives me a certain energy back and made me also to continue doing it even now more better for them now to see. I like when people talk. Now, what I have done and you talk, then I even do it more than that. So that more, that talk is what I want. Gives me energy. It reminds me that I am still living. Because if they don't talk of me, I do feel I am not living.
You're dead.
Maybe I'm dead.
Okay.
Yeah.
So this video went viral. Did that change your life?
Of course.
Because that's now what made your brand.
Of course.
So who called you first after this video? That's something that now brought money now.
This is the video Ugali.
Yes, yes.
You know, it happened sometimes back.
Okay.
Oh, of course, Odibet came in.
That was many years ago.
Yeah, Odibet came in. Yeah, it was called.
Oh, that's when Odibet still saw you, huh?
Oh, of course.
Yes.
And everything was squared out and things changed.
Okay.
That is 6 years down the line.
6 years ago.
You can imagine 6 years down the line.
Interesting. And you're still relevant in the digital spaces.
And some eating and going to gym, that all this, the Odibet thing supported.
That means there's something you're doing right.
Going to gym, eating, you know, those are the two businesses of me.
Yes.
Food, nutrition, and exercise goes together.
No.
People didn't know that when I eat and go to the exercise, that is how it's supposed to be. Because you cannot go to the exercise without eating. How will you get the energy to do the exercise?
Yeah. That's true.
Perhaps maybe to gain your objectives.
Yeah, because nutrition plays a very important part in fitness.
Of course, you're right.
Yeah, you have to eat properly. So how did the family life change? Your life changed, but family. Then were you married then 6 years ago? Am you married?
I had a wife. I had a wife since even when the life was so filthy down.
Okay.
Yes.
Oh, same woman.
Same woman, the Ugandan woman.
Oh, you're married to a Ugandan.
Of course.
You had a nyabo.
Sebo Burungi.
It's nyabo.
Si ndio hiyo tu tunasema tu ama ni ama
Omera, manga manade.
si tumebonga Kiganda. See, are we not communicating in Uganda?
No, we are not communicating here. I'm saying you have a nyabo and you are saying sebo gambachi. That's very different.
Not adise mugamba chi. Sini nyabo, yes.
See, you have a nyabo.
Hey.
We are trying, it's not our language, but we are trying. They are our images.
Where did you meet Nyabo?
From Uganda to Tororo Jinja.
Where did you meet her?
Tororo Jinja, when my mom sent me to his brother who's working in Uganda.
Oh. You actually met her in Uganda?
Exactly.
Ah, nice.
Yes. Yes.
Is it what they say about Ugandan wives? Like they're very wifely.
They are good.
Okay.
They are good. Look, look, look.
Eh,
They are submissive
eh.
in terms of listening and obeying. Yes. They worship their husband as God.
You like to be worshipped.
Now, food is being brought to you on her knees.
Me, I don't want to be worshipped.
I'm the one who made her not to be bringing the food on her knees. She used to bring you the knees.
Eh. Ah.
Yes, knees. And I told her, there is no need of always bringing it on to the knees. And there is another knee bending that is coming. Yeah.
Eh. Ewo! Ai!
Yes.
Mm, mm.
Yes. Now, the other one that is coming is better than this one. Mm.
But that other one is also food.
Yes. No, they are good. Let me tell you.
Mm, mm, mm,
Haki ya Mungu. Hii hawa enyewe si ati ni kwa uongo.
mm.
They are good.
Yeah, good. Umesema any time kuna shida kwa family ni wewe unakuanga tu umeleta.
Mtu tu ndiye anajileteaga shida yeye mwenyewe. Wewe tu maringo unaleta, punguza tu maringo tu hivi.
Mm.
Utanona kama ngoima. Yaani unajua life, ile kitu life inataka unyenyekevu. Ukinyenyekea kwa maisha, yani vitu zinaenda tu nywee.
Mm. Okay.
Pupa haitaki, maisha haitaki pupa, Obinna.
Okay. So now, you're married. You guys have how many kids together?
Three, two daughters and one son that you've seen there.
Oh, okay, okay.
Yeah, that's the second born.
Oh, nice.
Yeah.
Aya. So you're doing this thing with the ugali thing, and then Odibets came. Somehow they bid for you a gym, right?
They, of course, let's say, yeah, because I bought the gym.
Yes.
I myself bought the gym.
Oh, okay, okay.
But you see, out of the quids that I got from them.
Okay, okay.
Yeah.
Aya. Then now fast forward, so you have a gym, then life is happening.
Of course. Yes.
How did you transition into the cooking content? Because our now came later.
Yes.
And your cooking content is crazy. Guys, if you've not followed Ugali Man, look for his social TikTok yake anajitanga fitness.
Thank you. Ni ugali, ni this one, Rongai Fitness now. Rongai Group Fitness.
Rongai Fitness. Yes.
Yes.
He's always cooking some funny meals, strange meals. Zingine zinaungua na ni kama oni.
Food goes together with exercise. You have to eat.
Eh.
Yeah, you have to eat. I can assure you, Obinna. Can I tell you one thing?
Okay. Yes.
You can go for very many days without sex, but only for a few days with no food, then you die. Food is a miracle medicine. Remember that.
Okay.
Wacha ninyonyako hii kitoko hapa.
Aya, the video, umepata hiyo video nimekutumia? Okay. Aya, when it's ready, just let me know. Yes. You just let me know so that we nini. How did you transition into cooking? Ulianzaje kupika na ukapika nini first?
Cooking history started so many years back from my dad.
Okay. Oh.
I'm a guy who, when I was growing up, I saw my dad cooking most of the time for us.
Ah.
When mom had a job also. So I told you, dad lost a job from Air Force. He was a military. So when dad came from Rongai, most of his time he was free. But no, he's free as such, because he also started a small, he's the first guy to start a gym in Ongata Rongai.
Ah.
So you will ask yourself, where did he get these machines and weights? They will get them from the military locomotive. Take the flywheels from the engines, burn them together in a robe, in a nini, in a yeah, these frame we call rim from the train, the old train.
Kachuma.
We have them even up to date.
And Dad started a fitness. Now you see, now Dad was almost the guy left at home when Mom used to go for hustling kidogo. And now when we come from school, we get Dad cooking. And some of the time we will cook with my dad. Go to Kuchinjio in Rongai, bring some meat, boil them, cook and call the whole community.
Okay.
Dad used to call the community to come and eat and also sell some of the soups kidogo and some bones that have been boiled and get some few coins. Yeah. So I loved it from my dad because I was my dad's favorite.
Okay. Of course, you are eating with him so well.
Yes, I loved it. And some of the time he will also give me a chance and maybe perhaps move a little bit, go and Sokota is Ochuodho.
Cook some.
Then I will look for the meat so it boils and not spill down. Yeah. So from there, I used to learn how cooking is. Then the more, even more cooking now came when we were roaming. When I was 13 years old, we were now roaming. That is when I started tasting different food. So, Banda School. You see, now I become a very good chef from Banda School, the international school. Ask me, how did I become an international?
How did you become an international?
Well, when I was in class 3 on Rongai, we used to leave by 12 and go home. Some of the time now we know, why would I go home and we are boys? Why not venture the Karen area, the suburb, leafy area of Karen? When we are just moving like that, we see school, white kids playing and a green a box outside. And we were like, oh, we opened the green box. We really laughed and felt so good because there was some cuisine international inside.
Hiyo ni takataka, garbage.
Food, yes, correct.
Hiyo ni garbage bin.
You will get meat.
That's a garbage bin.
You will get meat, fish,
It's a garbage bin.
apple,
Garbage bin. Sasa kwa Kiswahili mulikuwa mnaenda mnaokota takataka kwa Banda School.
some food.
Kwa nini yao ya takataka.
Ni si, au sisi weka, wacha kuweka basi kuokota sasa kwenda tukuperuzi, tutumie lugha poa. Ni kuperuzi.
Okay. So you guys would peruse on the dump site for Banda School.
We perused and out of the of correct. Ile hata huwezi kuita ni yani kitu tena inanuka, hiyo box yao inanukia poa. Unapata nini, naona tena ni kama siku ingine nilipata hapo nini chips, samaki, sausage na nikapata nini, lakini kuna siku nilipata kitu mbaya nikaonja nikasikia sio poa. Kama nilikula pampa ya chonde ya mtoi mlami. Nini Obi naacha kucheka bwana. Unajua
It was a shitty affair.
ona, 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 ona.
Shitty idea.
Sasa hapo tena ndio nililearn sasa chakula zikimixiwa. Kumbe chakula usikulage ati nini moja. Unajua sasa ukiona ukimix kama nini samaki, nyama, nachukua hii, hii fruit, hiyo nini mkurupuko. Sasa when now later on I was growing, na my dad had taught me how to cook. And now this food pia nilizionja. Why now? And some money is there. Why not try it? Nika mix vitu zinakuja vizuri, wacha nikwambie. Obi naona ona una mix ni umai mix nyama na omena na mayai na maziwa kama supu tu, pilipili tamu.
I saw your video. Yeah. Disgusting.
Ah, tamu bwana.
Disgusting. I saw your concussion.
Inaitwa, can I give you can na naona, can I give you a name in English?
Ugh. Yeah.
Ni amino protein complex. If you've been working out, your body really needs it.
Yeah.
Mkurupuko wa protein, chunk muscles niliunda, and it's so sweet. Hata the son loved it. My sister came to the house, loved it. Ilikuwa poa. You should try it.
Hell no.
You should try it.
No, thank you.
Unaweza mwaika toa kurupuko ya misuli.
Staki kutoa mkurupuko wa misuli hivyo.
Unaona chest, unaona shoulder, forearm inatoa.
Staki. Staki. I don't want.
Jaribu tu. Punguza tu maringo tu Obinna. Ujaribu tu hivi. Haki ya Mungu utanona kama ngoima nani.
Kama ngoima.
Nakwambia
Nipunguze maringo. Wacha nibaki na maringo. No, thank you. Next, please. The video is ready.
Aya, so now next weekend I'm gonna come down to Nakuru. You remember the Tumaini estate that we were giving out courtesy of Hiso Properties? Yes, tumeiuza. Nilikwambia chukua mapema kuja ukue jirani yangu, kasema hey. So on Saturday we are coming to hand over the title deed. So we're giving away lunch and land. Watu wanakuja wanakula, wanaenjoy na wana celebrate. Check this out.
Hello, hello, this is Naftali Mwangi of Hiso Properties, and I want to give you a special invitation on 25th of April 2026. This will be in Nakuru at Tumaini Estate. We'll be serving lunch and land. We are going to offer free transport from Nairobi, from Nakuru, from Kisii, from Kericho. And what we are telling you is that come be part of our fun-filled family day. See you in Nakuru on the 25th of April. It's going to be very exciting. God bless you.
Like wewe unapenda nini kwa mwanamke?
Nitasema kwanza attraction lazima tu itakuwa at first sight, itakuwa the beauty. Kama saa hii na feel ni kama na tour around the world vile naona the beauty of Thailand. Alafu naweza taka dem anaweza ni present. What's your love language?
Wawe.
My love language.
Sema French. Ama ni Kikale, unajua.
Physical touch.
Best position to be touched.
All right, welcome back. We are having Ugali Man and trust me, funny guy, funny guy. Na appetite yake iko juu. Kuna time unaamka unasikia usikii kula.
Unajua mimi tangu nizaliwe sijawahi kutapika.
That was my next question. I was gonna go like umeitapika.
Ni makosa, siwezi. Siwezi.
Hata kwenda kwa toilet niko sure unajilazimisha tu.
Hata nasikiaga vibaya sana, naona kama ni na waste na nimetrain na unajua kama unajua ni vile tu unajua you cannot kosoa Mungu. Ikiwezekana tu ina nini ingia hata kwa mifupa zetu tu huku sichae ni mzuri.
Watu wataoza na nani. Inaingianga kwa mfupa, yenye inabaki ni ile imekataa.
Isaidie. Kama oil tu vile gari inanyonya tu ionekane hapo tu hata sisi bwana.
But why inatoka at some point. Yeah.
Inaweza kuwa mzuri. Juu sasa saa ingine unasikia hiyo uzito ba unaona aya hiyo ni waste imeenda. Nilikula ugali kilo 5 sasa tena ni kama imetoka yote bwana.
Your wife doesn't have a problem with the appetite.
Appetite mimi sina shida.
Si wewe. Your wife doesn't have a problem venye unakula.
Hapigagi kelele kwa sababu tunaona mimi ndio ninatafuta Obinna.
No. So anatulianga tu.
Nafikiria sasa kama ukikosa kukula hata simu amejua mimi ni mgonjwa. Iko siku nilikosa kukula siku 2 vizuri. Yule Abigail daughter nikasikia mama yake akiuliza, mama, daddy yako. Unajua aliona ugali imekaa hapo sana. Na unajua ni makosa kukaa ugali anajua. Okay, my daughter doesn't eat, not a fan of eating and the other daughter. But sisi na Austin huyo kijana, sisi chakula sisi tunachafua, tunafyeka kila kitu. Asubuhi tunakutanaga, tunapitana hivi. Tunachemusha, tunasikizana. Mzae si wewe tu nini, we wakisha nini, chemushe ile nini ni alafu tunapatana hapo tunakula sembe ya jana, ile miguu ya kuku ilikuwa imebaki, mapua ya ng'ombe ile ilikuwa iko hapo, tunachemusha, tunamanga na asubuhi tunakula tu.
Okay. Mnapanga naye kazi. Uko na fridge?
Niko nayo.
Chakula inalalanga ndani?
Ona nini Obinna.
Ona nani?
Ona. Lakini inabakingi kidogo, iko kidogo tu.
Okay.
Iko kidogo kama saa hii kuna hii mkono kidogo ya maragwe iko hapo.
What's your favorite food?
Na miguu iko.
What's your favorite food to eat?
Nyama, samaki. Lakini nyama of all. Nyama kwa sana na nyama.
Unapenda sana nyama.
Nyama tu sana.
Okay. Which one is your worst food to eat? Ile upendangi unasema, eh.
Pork.
Upendi pork?
Tuko maadui tangu jadi.
Kwa nini?
Ilikataa bwana tu. Iwezekani.
Hata mali iko sasa tuwezi patikana hapo tena sisi.
Okay. Your wife doesn't get offended venye unamchafulianga jikoni. Okay, nani ucleanio jikoni ukimaliza kurusha machumvi everywhere hivyo?
My daughter wameshikana na Abigail. Hao wana duties. Unajua saa hii ndio si alishamaliza form 4, anangoja ako college saa hii anafanya computer. She does everything and I pay her a little bit for that. Napeaga a token.
Ya kucleania kitchen ushamaliza. So unaingia tu unaambia nataka kushoot, unaweka kamera kwa tripod,
Yes, light.
alafu unafunga ile leso yako,
Bath.
alafu unaanza tu kupika.
Na nini nakunywa kupa lemon ice kwanza.
Naonanga ukipiga lemon ice yako hapo.
Energy hapo kwanza nipe. Alafu sasa na mimi naingia napika sasa. Mi napika mzuri tena sana. Chakula ikiiva hata naweza flex nini. Kama roho iko mzuri, kama imenukia kani motivate.
Okay. Ukipikia hizo chakula zako una realizing kuna zingine zinaungwanga.
Hapana iunguangi. No, hapana iungui.
Alafu hata saa ingine unaziturn, kuna ingine unasahau kuturn. Hiyo kitu inanikula, niko hapa. Kuna hiyo moja. Geuza hiyo moja.
Wapi? Na vile mi naweka nini na nguvu ya mkurupuko na lete naweka pande hii chini hivi. Na chumvi naweka napatia hapo.
I'll do a special video. I'll do a special video, guys. I wrote down this one on my notes. I written it down on my notes. I want to read the comments. Zinakuwa kwa post ya huyu jamaa. Mtacheka mudedi. I always read the comments, I'm dead. Alafu chumvi, mbona lazima urushe chumvi chini? And then see, that's a lot of salt. Uchukue chumvi ya kwanza ati ile nimesahau, uchukue upige nini yako kwanza, Salt Bae, alafu usonge mbali, shi, usonge tena, shi.
Unajua chakula ni tamu tena ukipandishia. Unajua nini kitu vile imetengenezwa. Unajua kitu si ati ni kitu, ni kitu vile energy ile umeitumia na art umecraft hiyo.
Okay.
Alafu naipenda. Unajua sasa kama sijapata tena nasikiaga mbaya. Unajua iko siku nilisahau hiyo ya kurusha nili.
Kurusha chumvi.
Yani unajua lazima iko mbili no chumi inawekwa na iko na two ways.
Karibu ishoot tena.
Ya salt by hapa tu kwa form. Sasa unajua inakuja inapiga hapa inatoa kitriangle inamwai. Alafu unawakisha kidogo, unaona hapa? Unaona hizi vidole mbili unabeba. Sasa kuna ile kwa umbali. Unaenda ni kama unatoka hutaki kupika lakini unapiga bautana alafu tamu tena sana.
Okay. Have you gotten warning from Dan
No,
ama other chefs?
no, actually Dan wants me, we are meeting tomorrow we are collaborating tomorrow to eat and cook.
Ah. Oh, unataka kwa balkoni yake?
Yes, we will be doing the balcony, whatever. A meal is going to be, tunasababisha hapo kesho.
Ah, very nice.
Tunaenda kuna na Dan mwenyewe, anapenda sana.
Ah, mfano wangu.
Aliita mimi tena.
Okay. Very interesting. What keeps you relevant? Because umestay relevant for a while, baba, from Ugali Man ukajireinvent, sasa uko na King Kong Fitness Center, then huku pia you are a parent, unapiga hizi chef za kupika. What keeps you fresh?
I think
Usiseme kuoga. What keeps you fresh?
I'm a motivational speaker.
Kuoga? Ah, okay.
I always feel good because you see, I meet different people in my field.
That's true.
Some of days my clients comes with a gloomy face, and I could tell today they are not in good mood.
Okay.
Yeah, so it used to happen to me sometimes back, and I used to ask myself, why is my client, when I used to be employed, clients used to complain and maybe take me back to the manager that they don't feel comfortable with me, but they could not explain the reason why they are not comfortable with me.
Okay.
So that is one thing that has been mesmerizing or perplexing my mind. But I bought a book that I read, and the game was changed.
What did the book tell you?
The book is all about Reading the mood of a person and their energy and try to flow with their energy. So back then I had no know, or I had no that knowledge to flow with their energy. We were like, shh. Maiona client ana train, hata ukimwambia, oh, I want this to me. But when I read that book, things changed. And life became again good.
No.
Yeah. And now clients hata hapo Rongai watakwambia tu Ugali Man, good.
Ako sawa.
Good. Because the energy is all about learning as per that moment, not who is this guy or that. Learning as per that moment, what does she want?
Okay. Okay.
Yes. Then you just function with their energy and be so good.
Okay. Work around it. Okay.
Yeah.
What are the biggest challenge or challenges that you've gone through in your journey for either fitness or content creation? That maybe there's someone who's now starting this thing, anaanza content creation leo, ama anaanza hiyo story ya kupika, ama anaanza story ya fitness, yenye akiona ako zile, this one I learned from this guy.
What has really challenged me and sometimes maybe made me sometimes to be a little bit stressed is when I am not able to help a person be the version of him or herself. Hiyo tu ndio challenge nimeipata. And that's why you see I always try much more harder. If you could follow my pages, you'll see people losing weight, people gaining muscle mass, what they want. But if I don't live up to that, and I tell a client, because I have a program that I give them to lose 1 kg in 5 days. If they don't do that, it's really disturbs me for real, Obinna. Yeah. Makes me go down, check the food, their food journal, what have you not been taking, what have you not been doing?
Yeah. Yeah, okay.
Because I know the exercise, we are doing good exercise. Okay, that is the only challenge. Not be able to help a person become a version of himself.
To change the best version of himself.
Some of the times, not be able to contain my wife to be this way. Not be able to contain my kid to be this way. Those are the things that challenges me. And I try much harder that I don't want to fail, because I am not a failure.
No.
You got it, man, I am not a failure.
That's what's up.
And I am not ready to fail at all with all my means.
That's what's okay.
Yeah.
What a way to end it. He is not a failure. The question we are leaving you with, are you? Are you a failure? Because you know the power of the tongue. Words are spelling. So if you think you're a failure, maybe you are. And if you know you're not a failure, maybe you're not. But there's only one way to find out. Try to do better, try to be better. For the ones who want to book you, want to get either advice from you, want to get nutrition, want to get training, they want to come to your gym, how do they get in contact with you?
They can reach via my number.
Okay.
I can say it.
Yes, yes.
0738 263 783. Contact me for your training weight loss. You want to build muscle mass. You want a session one-on-one about your life. You want to know some. You just want to understand yourself. Call me. I'm there, Ugali Man, food man, and I will help you for real.
All right, there you have it. Remember to comment, like, and subscribe. We're going to see you guys in the next one.
Wow, are your walls looking plain and uninspired? Transform your space with premium wall panels, elegant marble PVC with stunning backlighting, and modern floating TV stands. All designed to give your home a luxurious, timeless finish. At Mr. Frames Kenya, we offer top quality designs at unbeatable prices. Whether you're going to a classic or modern look, we've got the perfect solution for your home or office. Call or WhatsApp us today on 0705 759 102 or connect with us on social media, Mr. Frames Kenya. Mr. Frames Kenya, where style meets affordability.
Obinna, you need to behave.
I am.
Shauri yake, lakini si simple.
Cheki, cheki, guys, guys.